Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya usiku huu wa saa 6 7 unaoendelea. Na mimi Pastor Myamba nataka nisome katika kitabu cha Waefeso kabla sijaenda kuomba. Nisome katika kitabu cha Waefeso sura ya 6 na ule mstari kuanzia wa 10. Biblia inasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Ninaongelea mtu mmoja ambaye anaendelea na vita katika ulimwengu wa roho usiku wa leo. Paulo alikuwa akiwaandikia Waefeso waliokuwa wakipitia katika vita, waliokuwa wakipitia katika uchawi, waliokuwa wakipitia katika hali mbaya ya kipepo. Paulo anawaandikia Waefeso, anawaambia kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo juu anawasisitiza, anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Mimi sijajua unapitia hali gani, lakini ndani yangu nimesukumwa na Roho wa Bwana niombe kwa ajili ya mtu mmoja anayepitia vita isiyo ya kawaida. Kuna mtu mmoja anapitia vita isiyo ya kawaida, ananisikia wakati huu, anapitia vita isiyo ya kawaida. Na leo, usiku wa leo, Bwana amenipa majibu yako. Nitakapoenda kutamka mwisho wa vita hii, basi utakuwa huru, tena huru kweli kweli. Kilichokutesa hakitaweza kusimama tena, kwa maana Bwana anakuweka na unakuwa huru, huru kweli kweli. Nataka niombe, nitamke neno usiku huu wa manane, nitamke neno ambalo litaenda kuachilia muujiza kwako, na linaenda kukutoa kwenye roho ya mateso, linaenda kukutoa kwenye roho ya migandamizo, linaenda kukutoa kwenye roho ya nguvu za giza, hila za uharibifu, miunganiko ya kichawi, ndoto mbaya ambazo umeziota ghafla, yamkini umeamka umekurupuka kwenye ndoto za uharibifu. Nataka unaposikiliza audio hii, unaposikiliza ibada hii ya usiku wa manane, inaenda kukutoa katika viambaza vyote, miunganiko yote, hila zote za kichawi. Kumbuka maandiko yanaeleza wazi kwamba tunapigana na falme na mamlaka juu ya wakuu wa giza hili na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Usiku kama huu, mapepo mabaya yana operate, nguvu za kichawi zina operate, roho za mizimu zina operate, kuzimu ina operate usiku huu, wachawi wana operate usiku huu. Lakini nakuja kukutangazia, Bwana amenifanya kuwa mwali wa moto kwenda kuteketeza kwa jina la Yesu kila mipando ya adui, kila uharibifu wa nguvu za giza na kila roho za kichawi ndani ya maisha yako. Nataka niombe sasa, na kila mpango wa adui utakaa kimya, hila za kipepo zitaondoka. Niambie wewe unayeumwa kuanzia sasa, nataka nikuambie kitu kimoja. Nitakapomaliza kuomba maombi haya muda mfupi, ghafla utaona mwili wako umepokea afya. Kuna afya inaingia ndani ya mwili wako. Hakutakuwa na namna, magonjwa yataendelea kukaa, roho za kipepo hamna namna, zinaweza zikaendelea kukaa, kwa sababu nguvu za Mungu zinapita na kukuweka huru, tena huru kweli kweli. Nataka niombe sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ikiwa unasema na mtu mmoja usiku wa leo, ambapo Mungu aliye hai umeachilia mafuta yako ya kumtoa katika viambaza vya nguvu za giza, ya kumtoa katika mikono ya uharibifu, ya kumtoa katika hila za kichawi. Vita yake ijapokuwa kubwa, lakini leo umeachilia moto wa ukombozi wake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaachilia ukombozi usiku wa leo, ninaachilia neema usiku wa leo, ninaachilia ushindi usiku wa leo katika jina la Yesu. Enyi nguvu za giza, roho za kuzimu mliokamata maisha haya, toka kwa jina la Yesu, achia maisha haya, toka kwa jina la Yesu, achia maisha haya. Hakutakuwa na mateso tena ndani ya ndugu anayenisikia, hakutakuwa na mateso tena kuanzia leo. Ninaamuru roho za magonjwa toeka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Roho za kichawi usiku huu ninazisambaratisha. Enyi wachawi, enyi nguvu za giza, enyi roho za kuzimu, toeka, achia maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Je, ndoto mbaya Mnaokuja mmebeba uharibifu, mmepata muunganiko na nguvu za giza, mmeingia katika uharibifu kupitia ndoto. Ninaamuru kwa jina la Yesu, kila ndoto zilizobeba uharibifu ambazo adui amekuotesha, ninang'oa uharibifu huo katika jina la Yesu Kristo. Ninasambaratisha uharibifu huo katika jina la Yesu Kristo. Kila mapando ya nguvu za giza, kila roho za kuzimu, hila za uharibifu, ninaamuru zing'oke sasa kwa jina la Yesu Kristo. Ninatamka kufunguliwa kwako katika jina la Yesu Kristo. Funguka sasa, funguka sasa, funguka sasa. Mapando ya kuzimu toka, achia maisha haya. Nguvu za giza toka, achia maisha haya. Roho za kuzimu toka, achia maisha haya. Enyi mapepo chomoka, achia maisha haya. Ninaamuru sasa uzima uingie ndani yako. Ninang'oa roho za magonjwa ndani yako. Ninang'oa roho za hofu ndani yako, wasiwasi na mashaka, roho ya upweke iliyokukamata, roho ya upweke. Kuna mtu mmoja na roho ya upweke, hata hivi ninavyoongea anasikia upweke usio wa kawaida. Yupo anayesikia hofu isiyo ya kawaida, yupo anayeogopa kwa namna isiyo ya kawaida, anatamani asubuhi ifike. Kwa jina la Yesu Kristo, roho ya hofu, nguvu za giza, ninawasambaratisha sasa, toweka ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Nye mateso mletayo hofu, mateso mletayo hofu, hofu ya mateso, ninaamuru ng'oka sasa. Enyi mateso, achia maisha haya. Enyi hofu, achia maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, ninaenda kinyume na roho za uvamizi wa nguvu za giza, roho za uvamizi wa nguvu za giza. Unakabwa, unaonewa, unanyolewa nywele, unafanya uvamizi wa wote wa nguvu za giza. Maana unaona kuna vitu vya ajabu vinalia, mapaka analia, unaona kuna vitu, mishindo isiyo ya kawaida ambayo unaisikia. Kwa jina la Yesu Kristo ninafunga kila miunganiko ya kichawi, ninafunga kila mateso yaletayo na uchawi, hofu ziletazo na uchawi, ninazing'oa, ninazisambaratisha na kuziseta kuzimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Enyi roho za magonjwa, enyi roho za magonjwa, enyi roho za magonjwa, toweka, achia maisha haya kwa jina la Yesu. Enyi hofu, toweka kwa jina la Yesu. Hofu, toweka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ukiwa, upweke, utupu na giza, toweka kwa jina la Yesu. Achia maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Bwana amenipaka mafuta usiku wa leo, amenipaka mafuta usiku wa leo kuitamkia ndoa yako iliyo katika misukosuko, kuitamkia sasa. Nasema natamka sasa, halafu utaona ndoa yako inarejea, faraka inaondoka na ndoa yako inarejea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, ninarejesha ndoa iliyopotea ndani ya maisha haya, ile ndoa iliyoibiwa nairejesha sasa, ile faraka kwenye ndoa ninaisambaratisha kwa jina la Yesu Kristo. Enyi mapepo mnaoleta faraka kwenye ndoa, toweka, achia maisha haya kuanzia leo katika jina la Yesu. Achia maisha haya, ndoa ya mama huyu achia kwa jina la Yesu. Umekamata ndoa ya baba huyu, achia kwa jina la Yesu. Umekamata na kuleta msongo wa mawazo, toweka kwa jina la Yesu. Enyi nguvu za giza, roho za kuzimu mnaoleta uharibifu ndani ya maisha haya, mwisho kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa maana watoto wako wapo, watoto wako ambao hawajalala usiku wa leo. Kuna mtu mmoja hajalala usiku wa leo mpaka hivi ninavyoongea ni usiku wa manane, hajalala, ana roho za madeni zinamtesa. Usingizi umeondoka, akikumbuka madeni anakosa amani. Katika jina la Yesu Kristo ninatangaza kufunguliwa kwako na roho za madeni, ninatangaza kufunguliwa kwako na roho za madeni kwa jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu, funguka. Roho za madeni zikuachie leo, roho za madeni zikuachie leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Enyi madeni toeka, achia maisha haya kuanzia leo. Mateso ya madeni hayatapata nafasi tena ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu. Ninatamka uhuru wako, uhuru wako, ninatamka uhuru wako, uhuru wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Yupo ambaye amebanwa na kifua, amebanwa na kifua. Kuna mtu mmoja Amebanwa na kifua, nataka nende nitamke kufunguliwa kwako, na ghafla kifua kitaachia na hakitauma tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninatamka kufunguliwa kwa ndugu anayeumwa kifua. Ninaamuru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, hali ya maumivu katika kifua itoweke kwa jina la Yesu Kristo. Ninaamuru hali iliyokuwa imebana kifua toweka katika jina la Yesu. Enyi kifua mliokamata, kwa jina la Yesu toweka kifua, achia maisha haya kwa jina la Yesu. Toweka kifua, achia, achia, achia maumivu kwenye kifua, hali ya kubana kifua, hali yoyote si ya kawaida kwenye kifua. Ninaamuru sasa uzima wako na ninatamka uzima wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa rehema na neema. Yupo anayeumwa tumbo, chini ya tumbo hapa kuna maumivu makali unayapata. Nataka nitamke sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, kila maumivu chini ya tumbo ninaamuru yatoweke sasa. Hivi ninavyoongea yanatoweka kwa jina la Yesu. Unafunguliwa sasa kwa jina la Yesu. Unawekwa huru sasa kwa jina la Yesu. Funguka, funguka kwa jina la Yesu. Kuwe huru sasa kwa jina la Yesu. Kuna mmoja anaumwa nyonga, inamuuma, ninatamka uhuru sasa. Hali ya maumivu ya nyonga toweka kwa jina la Yesu. Umemtesa baba huyu kwa muda mrefu kwa maumivu ya nyonga, mwisho leo. Umemtesa mama huyu kwa maumivu ya nyonga, mwisho leo. Toweka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. We maumivu toweka sasa. Ninaamuru maumivu ya nyonga toweka kwa jina la Yesu Kristo. Toweka kwa jina la Yesu Kristo. Toweka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Kuna kitu Roho Bwana ananionyesha. Kuna mtu mmoja anapata kwikwi, hata hivi ninavyoongea anapata kwikwi sana. Amejaribu kunywa maji, amejaribu si kufanya nini, lakini bado kwikwi imemkamata. Nataka nitamke neno alafu utashangaa jinsi nguvu za Mungu zilivyokuwa na ukuu. Nitakapotamka neno tu dakika hii na kwikwi itakatika na haitakuona tena. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninaamuru wewe kwikwi uliomkamata ndugu huyo, naamuru kufunguliwa kwako. Funguka kwa jina la Yesu. Ninaamuru funguliwe sasa kwa jina la Yesu. Kifungo cha kwikwi kikuondoke leo na dakika hii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Uwe mzima sasa, uwe mzima, uwe mzima, uwe mzima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa rehema na neema. Ninaomba kwa ajili ya mtu mmoja anayeumwa miguu, anaumwa mguu, anaumwa miguu, na nataka nitamke uzima, na huo uzima utaingia moja kwa moja ndani ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, natamka uzima wa miguu ndani ya mtu anayenisikia sasa. Pokea uzima sasa kwa jina la Yesu. Miguu yako ikawe mizima leo katika jina la Yesu Kristo. Miguu yako ikawe mizima leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Uzima umeingia sasa. Baba, asante kwa uponyaji wako, asante kwa uzima, asante kwa uponyaji, asante kwa uzima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninashuhudia watu wengi kufunguliwa kwenye maumivu ya tumbo chini. Ninashuhudia watu wengi kufunguliwa, na utakapoisikia clip hii unafunguliwa na haitarudi tena hiyo hali katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Nataka nene nibariki mahali ambapo upo. Nataka nitamke neno la baraka mahali kwenye nyumba unaoishi, kwenye kitanda unacholala, kwenye sehemu unaoishi, kwenye mtaa unaoishi, kwenye wilaya, mkoa unaoishi. Nataka nitamke baraka, ukafanyike baraka hata kwa watu wanaozunguka, wakabarikiwa kupitia wewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninatamka baraka sasa mahali ambapo ndugu ananisikia wakati huu. Ninatamka baraka sasa kwa jina la Yesu Kristo kwenye kitanda chako. Ninatamka baraka kwenye malazi yako unapolala. Natamka baraka kwa jina la Yesu Kristo. Naita moto, ninaita moto ulinzi ukazunguke kwenye kitanda unacholala, kwenye nyumba unayolala, mahali unapoishi. Ninaita moto, ninaita moto, ninaita moto, ninaita moto katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaita moto sasa, moto, ninaita moto kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, asante. Ninaita moto kwenye hiyo nyumba unayoishi, moto wa Roho Mtakatifu kalinde. Ninaita moto kwenye mtaa unaoishi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, ninaita moto, ninaita moto ulinzi katika jina la Yesu. Mapepo yajapopita.
Yatauona moto kwenye nyumba yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa jina la Yesu, asante Mungu aliye hai. Ninaita uzima, ninaita ulinzi, ninaita amani, ninaita ushindi usiku huu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen. Amen. Nimeomba na wewe na nguvu za giza zimekuachilia na kuhakikishia vifungo vimekuachilia, na sasa naona uko huru kabisa na utashuhudia. Nataka shuhudia kile kitu kilichotokea kwenye maombi haya usiku. Niandikie, sema mchungaji, kitu kimetokea kwenye maombi haya usiku, kuna kitu kimetokea. Hebu eleza kile kitu ambacho kimetokea. Naona watu wengi kutendewa usiku wa leo. Ninaona Roho wa Bwana akiwahudumia. Ninaona watu wakifunguliwa. Ninaona vifungo vya mateso vikiondoka. Ninaona mtu mmoja akiwekwa huru kabisa. Ninaona mtu mmoja akiwekwa huru kabisa. Na kuna mtu mmoja anatokwa na damu puani, ana tabia kilala, damu zinatoka puani. Natamka mwisho leo katika jina la Yesu. Roho wa Bwana ananionyesha mtu huyo, nasema mwisho leo, hiyo hali haitakukuta tena kuanzia leo katika jina la Yesu. Baba, asante. Na utaenda kumuona Mungu akikushuhudia ndani yako, akikushuhudia ndani yako ya kwamba yote yaliyokuwa yamekusibu hayatarudi tena. Na nakuhakikishia amani unayoipata usiku wa leo, amani unayoipata usiku wa leo huwezi ukaipata mahali popote isipokuwa ndani ya Kristo Yesu. Kwa Mungu akubariki sana, uwe na usiku mwema, ulale vizuri na uwe na amani ya Kristo na umwamini Kristo ya kwamba kuna mambo unaenda kuyashuhudia haraka iwezekanavyo katika jina la Yesu. Amen. Unaongea nami Pastor Myamba, unaweza kuwasiliana na mimi kwa 0744982517 ama 0686953030 ama 0625953030 ama 0713842123. Mungu wangu akubariki. Unaongea na Pastor Myamba. Usiku mwema. Amen.